Kiutu uzima, lakini kijana mdogo, kwamba wai uchezi, anasema yeye hana shida. Unasikia?
Na wala haumwi.
Kwamba yeye hana shida yoyote wala haumwi, wala haumwi, ila ni nafasi tu hajapata,
Haumwi, malizia hivyo, wala haumwi. Ukweli ni kwamba Chasambi anaitaka namba, anautaka muda wote.
anaitaka. Na jaribu kusikiliza, alafu angalia body language yake, facial impression. Yaani ukijaribu kumwangalia uso wake unavyoeleza ni kwamba kuna kitu kiko ndani.
Yani anasema kwamba naitaka hii namba lakini sijui kwa nini sipangwi.
Yaani sijui kwa nini kocha yeye hampi nafasi,
Yani huo ndio kwamba anasema kwa nini mimi sipangwi.
lakini ameweka defensive mechanism. Yaani katika kila maneno yake kuna defense mechanism aliyokuwa anaiweka.
Na si lazima wewe ndio kawaibu msosi.
Akiharibu anaweza asicheze kabisa. Kwa hiyo anajaribu kwamba mimi ni mzima, sina shida, niko mzima, ni nafasi tu.
Sasa hapo chama unacheza makocha nini? Lakini naheshimu.
Lakini anasema sio kwamba wachezaji ambao wanacheza ni wabaya, mwalimu tu ana machaguo yake, kila anayepangwa anapangwa kwa ajili ya kuipambania Simba.
Hapana. Simba na Simba inapata matokeo.
Mwalimu akinipa nafasi na akinipanga iwe nafasi yoyote nitacheza, iwe namba 2 iwe namba 3, zote nitacheza vizuri.
Ndio.
Na anaulizwa vipi timu ya taifa, unamuona Job Dick wanacheza, we vipi?
Ndio.
Anasema itakuwa ni maajabu kwamba mimi kwenda kucheza timu ya taifa na timu yangu tu inayochezea sipati nafasi.
Vipi?
Maturity hali ya juu sana. Okay fine. Chasambi haumwi na yuko fiti kabisa.
Yuko vizuri. Na sio tu yuko fit, yuko tayari kwa ajili ya mapambano.
Wewe unadhani Chasambi ni hata bechi sabu sometime hayupo? Wewe unadhani Chasambi kweli kwenye mechi ambazo zimepita hawezi kwenda kuadi kitu?
Mazoezini labda amuonyeshe kocha.
Anawasha vibaya mno.
Yaani kama mazoezini anaonyesha kocha mpangi itakuwa ngumu. Lakini kama mazoezini haonyeshi, ngumu kocha kumpanga kwenye mechi husika.
Anaumia sana Chasambi. Na juzi nilimuuliza semaji, akasema labda kama kocha ana shida kwake na mchezaji. Ya, ile kauli ya semaji ile nilivyoichukua nikaona nikahisi kwamba kuna utata. Inawezekana labda kocha alikuwa na mpango mzuri na Chasambi, labda Chasambi labda akaleta akataka kuforce mambo yaende.
Mambo yaende
Kama mchezaji mzuri of course huwezi kukaa benchi. Wenzako wanacheza afu ucheze. Of course Karabaka achezi, si ndio? Chasambi acheze, lakini ukiwaweka kwenye mizani, ukiangalia kwa wale wanaoanza maeneo ya mawinga wa Simba, Chasambi unamuona kabisa.
Kwa sasa hivi kwa namna ambavyo mawinga wa pembeni wanacheza.
Ya kabisa. Ya, Chasambi unamuona kabisa. Chasambi anakuofa kila kitu uwanjani. Atakuofa energy yake, atacover distance kubwa sana, determination, atapiga chenga, ataondoka na mabeki wawili. Yani ana nguvu, alafu pia ana hiyo work rate. Yani ana composure, anaweza kashuti kutoka mbali.
Na uwezo wa kushuti pia, assist, kasi, yuko direct sana.
Si ndio? Mimi sitaki kuamini kwamba kocha Fadlu hajui kwamba Chasambi anajua, anaweza. Na hata wasaidizi wake.
Sasa kitu gani ambacho hajakiona kwake Chasambi ili ampe nafasi dakika 90?
Ndio shida inakujaga, baadhi ya makocha wanaweza kaja wakakufavor, wakakupa nafasi wewe, alafu mwingine asipate nafasi. Mfano mdogo, wakati yuko pale Manchester United Jadon Sancho, kocha Erik ten Hag akaanza kumletea kumzushia, na mwisho wa siku Sancho aliondoka kaenda kuwasha moto kule Borussia. Sijui naelewa vizuri, mpaka akafika finali.
Kama kafika finali. UEFA.
Oh, Ronaldo sijui Ronaldo ile kule kila siku tu anafunga. Mzee wa watu kila siku ana kwa hiyo kocha anaweza akaja akawa anafanya vitu vizuri kwenye timu, akaja akaimobilize timu, akaijenga timu ikawa ya ushindani, lakini akawaathiri baadhi ya wachezaji wazuri kama kina Chasambi.
Ndio.
Unaelewa?
Sasa hii kwa hiyo Chasambi ameathirika na ujenzi wa kocha Fadlu Davids.
Mpaka sasa hivi Chasambi ukimtazama kwenye body language yake, kwa sababu ana of course akikaa pale nje kuna nafasi anaona kabisa pale ningekuwepo mimi ningefanya kitu cha ziada. Lakini kuna watu wanacheza pale dakika hadi 70 hawahofi chochote. Yaani mtu anapiga pasi za nyuma. Mtu kama Mutale alikuwa anapaswa kupewa dakika zake 45, 45, Chasambi 45, full stop.
Mtale kazi anayo.
Na ili mchezaji abadilike lazima awekewe mtu ambaye anaweza akaenda kubadilisha makosa ambaye anayafanya.
Hauna au inawezekana ndugu yangu mambo ya kwenye mikataba yale, nikiwa fiti muda wote nicheze.
Ya nani? Ya Mutale.
Nikawa Mutale pale kwenye mkataba wake pale.
Yaani uelewe.
Nilikuwa fiti nianze muda wote, sitaki bench.
Yaani Simba waingie mkataba hivyo na Mutale.
Haina, kwenye mpira inatokea ndugu yangu, kwa sababu wewe unamtafuta mchezaji na unaamini mzuri. Yaani kwa mfano mimi David naenda sokoni kutafuta mshambuliaji, mimi mshambuliaji anajua vibaya mno.
Basi tuachane.
Sasa unaenda kumtafuta mshambuliaji, ukishampata unamwambia kaka, ukija ukae benchi huku kila siku unaanza. Mmoja kati ya makubaliano kwenye mkataba. Kwa sababu wachezaji wajanja kwenye kuhakikisha kwamba analinda kiwango chake, si anahitaji dakika uwanjani.
Kwa pale na sign ngenge ngenge nikiwa fiti nicheze muda wote.
Yani mimi kwa maoni yangu akaka, yale mambo Simba walishasema hawatarudia.
Ilitokea kwa Saido mbona?
Waliingia mkenge. Yaani kwa Saido waliingia mkenge.
Saido ilitokea. Ilitokea kwa Saido.
Juzi unakumbuka juzi nilikuwa naongea na mwenyekiti wa nidhamu wa Simba sasa hivi, mstaafu Kamanda Suleiman Kova.
Hata Yanga pale kuna wachezaji iko hivyo. Kova ya.
Ulisikia vitu alivyokuwa anaviongea. Nilimuuliza swali kwamba nidhamu vipi kwenye timu yako? Akasema sasa hivi bwana, wachezaji wanasalimiana, wachezaji wako vizuri, wala hawana zile kashikashi. Eti mchezaji akitolewa anakimbia moja kwa moja anaondoka, hata benchi akai. Yale mambo ameshapita, hayapo tena. Sasa ukijaribu kuangalia haraka haraka, Simba hawatarudia yale walioyafanya kwenye misimu iliyopita, hasa katika masuala ya kimkataba. Mimi leo nataka mimi sitaki mkataba, nataka kuangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Sasa hicho David anachokizungumza ni kwamba mchezaji unaweza ukawa bora, lakini shida ni kwamba unapoenda kwa mchezaji mwingine ambaye pia alisajiliwa tukiamini ni bora zaidi pengine kuzidi wewe. Akaja bado kwenye timu akawa na struggle, lakini mkataba wake unalazimisha acheze kila akiwa fiti. Sasa ikitokea anakaa mbao ataanza kulalamika, kwa nini nianze kaa nje wakati mkataba wangu unasema nicheze? Kwa hiyo nikiwa fiti lazima niutwange. Sasa mkiona na vuruga ndani toeni, tieni mwingine sasa. Lakini mkataba wa masharti yashatimia, naanza nacheza.
Basi utaanza lakini utatoka. Yaani sio kwamba
Sasa kwenye kutoka pale anaingia ni nani?
Chasambi chuma hicho.
Chasambi ndo yeye ndo aingie sasa.
Chasambi, ngoja nikwambie, tangu ametua Simba tayari ana goli 7. Ingawa ndio hivyo anacheza kwa kusuasua. Chasambi hajawahi kucheza dabi yoyote tangu ametua pale Simba.
Kwa aanze na dabi nini?
Dabi zote mbili mwamba alikuwa anakaa anaangalia nje.
Au kocha tazame tazame kwenye dabi aanze naye.
Lakini Chasambi alifunga goli kwenye CAF Champions League dhidi ya Horoya.
Kijana mdogo kutupia bao kwenye
Mtoto wa maajabu alifunga kwenye CAF Champions League. Kama pale Barcelona ndo ungesema Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Kwa hiyo huku Simba wana Chasambi kwenye CAF Champions League alitupia bao.
Yaani kule kaka, on my opinion ni kwamba Ladack Chasambi deserve to play.
Ndio.
Yaani he deserve to play.
Simba.
Yeah, anahitaji kucheza.
Mezani nawekewa Chasambi na barua. Nani aanze?
Kaka, mimi utanipiga uniue, mimi nitaondoka na Chasambi.
Mezani nawekewa Chasambi na Kibu Dennis Prosper. Nani aanze? Kaka, weka neno tu, sitaki kuchambua vitu.
Kibu lazima aanze, of course.
Basi tumalize mjadala namna hiyo.
Kibu ataanza kwa sababu tayari yeye alishaset hiyo standard yake.
Hiyo standard. Basi upcoming player.
Chasambi ni upcoming bana. Unajua upcoming alafu ana vitu anaonyesha. Chukulia tu
Ana muda basi mkubwa wa kucheza.
chukua case study tu ndogo ya Real Madrid pale. Wewe mtoto mdogo yule anaenda anaweza kaanza yule.
Nani?
Frederick.
Endrick.
Endrick akaanza. Alafu kina nani wako nje?
Endrick anatokea sabu sasa hivi.
Kuna anapewa yule mtoto anapewa mechi anaenda anafanya balaa.
Apewa hapa balaa. Sema Chasambi ndo kama kashali cover apewe game.
Barcelona ina watoto wadogo wadogo wengi.
Wengi sana. Mimi Yamal katikati, Pedri sasa hivi kakua kidogo, kina Balde, kina Gavi.
Watoto wale na wanafaa balaa zito.
Balaa lakini wanaoifanya balaa zito vibaya mno.
Sasa okay fine. Kocha ameletwa kijana. Simba imesajili wachezaji vijana. Hakuna mwenye umri wa miaka 30 katika hao waliosajiliwa. Why Chasambi hayuko kwenye nafasi?
Mutale hajafikisha 30.
Bado bado.
Tuendelee, ndio tuendelee.
Chasambi ameongea kisiki, kama unajua kusoma mtu akiwa anazungumza.
Ndio nimekwambia bot, yani anaonyesha kabisa anahitaji namba ila kuna namna.
Kuna kitu kiko ndani pale anataka kuisema lakini hawezi kusema.
Namba naitaka lakini kuna namna.
Anaweka benchi watu wengi huyu.
Chasambi, Ladack Chasambi.
Chasambi ni na kama Simba wanaona kama hatapata nafasi msimu huu au kama hatacheza kabisa, wampe nafasi tu aondoke akatafute changamoto sehemu nyingine. Sababu kwanza sio mchezaji wa kucheza kwenye soka la hapa nyumbani.
Lakini huyu si ana sasa sipata dili ya kwenda nje kana nili.
Alitaka anzie Simba.
Sasa kama kaanzia Simba ndo uvumilivu kidogo ule mbivu.
Uvumilivu.
Kula mbivu. Kwa sababu huyu Chasambi eji yake sinaruhusu hata kukaa kidogo msimu huu, msimu ujao akapata nafasi zaidi. Eji yake
Hawa. Mchezaji akikaa benchi, benchi linaathiri sana.
linaua, yeah?
Linaua sana.
Haya bwana. Hapo tumekaa kidogo ndugu yangu kwenye mjadala wa Chasambi.
Chuma hiki.
Chuma hicho, eh? Bwana sawa, lakini pia nimalizie malizia na baadhi ya taarifa kwenye gazeti hili. Wanasema Kamara Diarra wachuana kwa clean sheet. Sitaki kutia neno hapa ndugu yangu.
Usitie kabisa. Maana watu wamechuana wa clean sheet.
Wana wakiangalia clean sheet wataanza kusema Diarra na Kamara vipi?
Nani?
Nani bora? Haya mambo mimi ndio siyataki bwana ndugu yangu.
Wote wana clean sheet 4-4 wote.
Tufanye tu clean sheet zinaongea.
Lakini moja ashadondosha.
Mmoja ashafungwa goli nani mechi moja karuhusu hapo. Imetikiswa.
Moja katikisa.
Katikiswa. Kachunguliwa mbali tu kama hapa na kule. Mtu amepiga chuma.
Ndakuwa sikuleti kwenye highlight package.
Sasa chunguliwa.
Mmoja ametikiswa.
Alitikiswa ndio. Kachunguliwa mbali. Kamara unajua wasikile mechi ile mechi ilipoisha mashabiki wala kwa kweli kipa tunaye kwa kweli anajua, lakini leo kwa kweli hapana.
Kipa anasogea kwa kama beki.
Kipa wasogea.
Yaani kipa anasogea kwa kama namba 6.
Unataka ukawe sweeper kabisa mpira hujafika.
Yaani eti anawaswaga mabeki wake, anawaswaga kule mbele. Anawaswaga wote nendeni, nendeni.
Na mimi naweza kumudu hii shughuli. Bwana jamaa kapiga kule hapa na kule nakwambia.
Jamaa alilenga manati. Sasa hivi kuna jamaa anasema sasa hivi timu yoyote ilishamjua Kamara.
Hapo hata kutuliza unajua hiyo.
Ukitaka kumfunga Kamara piga mbali. We tupa tu.
Spider lakini ile siku ile ilikuwa siku mbaya kazini kwake Spider yule.
Sio piga, tupa. Sasa
Yule akaa kwenye fomu yake anadaka michomo hapa na pale bwana.
kwenye hizo clean sheet tunazosema, yuko Musa Mbisa wa Tanzania Prisons ana clean sheet 4. Lakini yuko Djigui Diarra wa Yanga ana clean sheet 4 kwenye mechi 4 alizocheza. Lakini huyu Musa Kamara yeye amecheza mechi 5 na clean sheet 4. Wakati Mbisa yeye of course amecheza mechi nyingi, mechi 6 na clean sheet 4, sio? Lakini pia Muntari wa Mashujaa huyu amecheza mechi 6 na yeye ana clean sheet 4. Kwa mpaka sasa hivi kuna clean sheet 4 4 zinaogelea pale.
Nne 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 zinaogelea. Na yule Diarra ndo kasimama juu anafuata Musa Kamara Pimpin. Basi ama Aishi siko fit eh?
Aishi hata benchi ya Kaagi.
Kage eh? Okay, sawa.
Na Simba inabidi wamwachie Aishi aende akatafute maisha mengine.
Nani Aishi? Ana mkataba?
Uwezo kana
Ana mkataba hadi akimaliza labda.
Dirisha dogo amwachie akatembee.
Aishi Manula? Amna bwana. Mbona wanaweza kupokezana na Kamara vizuri tu. Kwa hiyo amini wewe wanaweza kupokezana na Kamara vizuri tu. Mechi Kamara, mechi Manula, utajiri wa makipa.
Leta vitu, leta vitu tumalize.
Mama wewe unataka kumnanilii Manula bwana. Jendi yule bwana. Bora kabisa Afrika yule. Vipi ndugu yangu? Bwana sawa, kurasa nyuma, lakini kuna taarifa inasema Zamalek yajipanga kumsajili Ramos.
Nani? Nani?
Zamalek yao yajipanga kumsajili Ramos.
Hujaisikia kwani?
Taarifa ambayo imeandikwa kurasa nyuma, vigogo wa zamani wa Misri Zamalek hawajafunga kabisa mlango wa kumsajili beki aliyeshinda kombe la dunia Sergio Ramos licha ya matarajio ya juu ya mshahara wa mchezaji huyo. Maofisa wa klabu hiyo wameiambia ESPN kwamba wako vitani kutafuta saini ya beki huyo kitasa wa Real Madrid wa zamani, lakini pia PSG timu ya taifa ya Spain na Sevilla, mwite Sergio Ramos.
Wana hela. Wanaweza of course. Na wao wamemchukua kwa ajili ya kwenda kwa hadi experience yao.
Wanamtaka Sergio Ramos bana Zamalek.
Wale wanachukuaga watu kama Ahli walimchukua mtu kama
Mozetau.
Percy Tau, lakini pia kuna chuma kingine walimchukua Borussia Dortmund,
Wale Modesta.
Anthony Modeste.
Moja kati ya watu ambao hawajawahi kubahatisha Waarabu. Wenyewe wanakwenda tu, wakimtaka mtu anakuja kweli kweli. Ten Hag matumaini kubaki United, ukurasa wa nyuma umeandika. Pochettino aanza kazi kuinoa Marekani, ukurasa wa nyuma wakiandika kuhusiana na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Nafasi pia tazama gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kwa kile ambacho kimeandikwa. Taarifa kubwa inasema Ngorongoro yazinduka. Yazinduka timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes imeipa kipigo cha paka mwizi timu ya Djibouti katika michuano ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA, na Ngorongoro Heroes ilifunga Djibouti kwa mabao 7-0 kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku mbili tangu ipoteze mchezo wa kwanza kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Kenya. Mbona kazi hiyo, kipigo cha paka mwizi.
Paka mwezi goli 7 hizo.
Paka mwizi huyo.
Na aliyofunga magoli mengi yuko pale, alipiga hat-trick yake na ndo top scorer mpaka sasa anaongoza. Idadi kubwa magoli Valentino Mashaka.
Valentino
Kusengamana.
Valentino Mashaka ana miaka
Mashaka. Kijana mdogo, hata 20 hajafikisha. Mtoto mdogo.
Valentino Mashaka wa Simba yule. Kaka.
Chuma kile.
Kaka, ana miaka mingapi?
Hata 20 hajafikisha.
Mashaka anamzungumzia Ahmed Ally.
Mashaka Mashaka.
Kwa yule na Chasambi yule mdogo.
Valentino Mashaka.
Na Chasambi.
Chasambi ndo mdogo.
Kwa Chasambi kwani kwenye nanili huko yupo?
Kwenye timu hiyo hajaitwa.
Kaka, utaje mjadala ndugu yangu hapo.
Sasa
Valentino Mashaka Mashaka.
mdogo yule
Ah, kaka.
anacheza kwenye 19 20 huko.
Valentino Mashaka Mashaka huyo
Wewe unaangalia tu msuli wa mguuni yule mtoto yule.
Ah, bwana wewe, bwana wewe. Kwa hiyo mimi nimemzidi Valentino Mashaka Mashaka mdogo wangu
Sana.
Kaka.
Wewe mzee kabisa.
Kaka, mimi ningeanza kucheza mpira mimi under 20 kwa kweli.
Basi bwana.
Naomba sana ndugu yangu, nimalizie mambo yangu hapa mimi niondoke. Anasema magwiji watoa neno makundi Yanga Simba. Magwiji sasa wa hizi timu mbili wametoa neno, lakini Taifa Stars yaifuata DR Congo katika kutafuta tiketi ya kufuzu mashindano ya AFCON. Lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma wanasema Simba Yanga katika namba, wakiandika hapo ukurasa wa nyuma utaona kuna habari picha, tunazisoma hizo namba kwa umakini kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa, na hapo akiandika ratiba ya Yanga, Yanga na El Hilal Omdurman Novemba 26, MC Alger na Yanga Novemba 6, TP Mazembe na Yanga Disemba 13, Yanga na TP Mazembe Januari 3. Kwa hiyo Yanga watacheza mechi tatu za ligi ya mabingwa kabla mwaka huo hujaisha, David Pasco.
Kabisa.
Wakati huo ratiba ya Simba, Simba na Bravos mechi ya kwanza hiyo, Simba akiwa dimba la kujidai la Benjamin Mkapa, mauaji ya Sharuhan huwa yanafanyika pale.
Kabisa.
Ndiyo mnyama atakuwa dimbani Novemba 28 dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Bravos. Baada ya hapo watawafuata Constantine dhidi ya Simba, mechi itapigwa Disemba 8. Baada ya hapo Simba mwaka wataumaliza kwenye ligi ya mabingwa dhidi ya Sfaxien ya pale Tunisia, Simba wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu yangu, Yanga anaumaliza mwaka ugenini kwa Mazembe Kongo.
Basi tuishie hapo.
Wakati huo Simba anaumaliza mwaka akiwa nyumbani Benjamin Mkapa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Kabisa kabisa. Wale tuondoke, wakati tunaondoka bwana.
Ndio.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji Bovu.
Bana, unaambiwa kwamba undugu sio kufanana, undugu ni kufaana.
Undugu sio bali undugu ni ndio.
Kufanana, undugu ni kufaana. Naweza mkafanana na msisaidiane. Yes. Na ukasema yule sio ndugu yangu vile vile.
Mkatelekezana. Do, unamkataa live live.
Lakini kufaana ndio jambo la muhimu sana. Bana, hawa jamaa waliwahi kufanya kazi pamoja. Leo wako kule timu ya taifa ya Gambia. Unawafahamu hawa jamaa?
Hebu sura hiyo kama naiona hiyo.
Unamkumbuka huyo hicho chuma?
Sioni vizuri ndugu yangu.
Hicho chuma hichi kilikuwa kocha kipa wa Simba, kocha wa makipa wa Simba huyo.
Kama sijaiona sura yake vizuri.
Alitoka Azam akaenda Simba.
Ndiyo, nishampata mwamba kabisa.
Chuma hiki hapa. Unafahamu vizuri? Unamfahamu vizuri?
Ndiyo, weke mambo.
Yuko pamoja na Mikel Igendia. Igendia alikuwa ni manager wa Simba pale.
Simba, Mikel Gendia.
Mikel Igendia.
Hata mko mnanili. Kwa mnazungumza sana kwa Mikel Gendia nyinyi.
Sasa jamaa wawili wote wamekutana Gambia pale. Wanafanya kazi wa timu ya taifa ya Gambia. Wamekutana pale kwa ajili ya kwenda kufanya kazi pamoja.
Maisha ya mzunguko.
Yes, kama ambavyo ilikuwa kwa Didier Gomes Da Rosa kipindi kile. Da Rosa alienda kule baadaye akajoin na kocha wa fitness wake kipindi kile. Yaani huwa wana hiyo tabia, wakitoka sehemu moja wanapeana michongo.
Kwamba bwana kumenoga huko.
Kumenoga.
Kama ilivyo sasa hivi kuna mtu anatoa mchongo Kaizer pale.
Kaizer Chiefs.
Sasa unajui mambo bwana ndugu yangu.
Na anapelekwa, namjua.
Sasa ndo nasema michongo yenyewe ndio hiyo bwana. Peana michongo.
Amepelekwa. Alikuwa kocha msaidizi wake.
Sasa hivi anaona sasa mimi nataka kwenye project yangu nitengeneze na huyu kocha huyu ambaye nyinyi mlituona sisi bora, nilikuwa na huyu bwana. Inawezekana akili yake naye pia anisaidia. Mimi kwa bora bwana. Kaambia bwana naombeni mvute. Sasa ndio hii kinachotokea.
Nani?
Sasa shangaa mwambia bwana mimi nataka kufanya kazi lakini na kikundi changu nacho. Yaani ubora ambao mmeona mimi nao.
Ndio.
Bwana wale jamaa wananipa backup ya mimi kuwa bora.
Okay.
Kwa hiyo unaona utasikia niletee na mtu fulani. Makocha wengi duniani wako hivyo. Nimefanya na mtu fulani nataka nije naye nifanye naye kazi hapa.
Hivi hao jamaa waliagwa kweli hao?
Thank you. Niliona. Thank you.
Kina Kadena walipewaga.
Kadena na Igendi. Sina kumbukumbu. Kadena.
Daniel Kadena.
Daniel Kadena.
Daniel Kadena alipewa
Kadena au ndio alikuwa anazungumza swala la nili kwamba tulimpanga fulani hapa.
Alimpanga yeye.
Kumbuka eh?
Yeah, alishangaa tu alipango ule jamaa akala tano.
Sasa ndio Kadena mwenyewe.
Akaenda kumshauri bwana, naomba bwana usicheze hiyo, mwamba akang'ang'ania. Shughuli hiyo hapo. Kwa hiyo bwana Daniel Kadena, kocha huyo wa makipa wa zamani wa Simba, pamoja na Mikel Gendia wametua pale Gambia sasa hivi. Timu ya taifa Gambia wanaenda kupiga kazi, mambo hayo hapo. Kwa hiyo bwana wanasema Simba bwana, Simba hii ishakuwa platform sasa hivi. Kwamba unatoka unapata kazi mapema sana.
Pema mno.
Yeah, yaani ukishakwepa kwenye taasisi za Simba na Yanga ni chapo haraka kazi unapata.
Kaka, nime experience kitu kimoja kwamba sasa hivi makocha wengi wanaopita Tanzania wakifanya vizuri tu kwenye mashindano ya kimataifa, hata kiacha kazi hapa anapata kazi.
Kabisa. Basi bana, ndio hivyo. Bana, kuna ujumbe wa Joshua Ndalu.
Joshua Ndalu anasema
Mwanakamati huyu wa michuano ya Rise Shell Cup anasema Devi, acha uoga wa nidhamu. Acha nidhamu ya uoga. Kwa ukuta huu wa Taifa Stars hakuna kutupita. Endapo tukicheza kwa mfumo wa fundi Gamondi. Gamondi ameingiaje kwenye timu ya taifa? Kwanza tuanzie hapo Ndalu.
Ndalu tuache bwana.
Ndalu tuache. Wewe Gamondi tena. Eti anasema mfano tukiingia na mfumo wa 3-4-2-1.